Katika haja ya kushughulikia mradi wa mpango wa nyumba za bei nafuu na kukidhi mahitaji ya nyumba za bei nafuu miongoni mwa Wakenya nchini, kampuni ya Fusion Capital Limited ilizindua mradi utakaowezesha Wakenya kuwekeza na kujenga nyumba kwa gharama ya chini. Kulingana na Fusion, ajenda yao ni kuambatana na ajenda ya serikali ya sasa katika kuwapa Wakenya mradi wa nyumba za bei nafuu. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mkurugenzi mtendaji wa kundi hilo Daniel Kamau aliangazia mradi huo kuwa unawania kwa karibu na miradi ya sasa ya nyumba za bei nafuu ambayo ilianzishwa na serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na Kamau, serikali pekee haiwezi kutekeleza miradi ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu na hivyo kutoa wito kwa sekta za kibinafsi kuwekeza pia.
Affordable housing in Kenya is a journey, and there are a lot of demands when it comes to housing. So there are people, or there's a side of the market that's happy to buy an apartment. There's another side of the market that would want to live in their own space where they can buy a portion of land, put up their development, and be able to do other activities around their compound. And so Fusion Estate is trying to address that side of the market that goes through the process of land acquisition, then developing over time. And so we believe we are aligned to the affordable housing agenda by the current government. And we believe that government alone cannot deliver on the affordable housing. Private sector must play an active role. And I think at Fusion Group or Fusion Capital, we've decided that Fusion Estate is a subsidiary that will participate in the affordable housing story.